Naam, mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina make headline huko mtandaoni kwa sasa bwana ni issue ambayo ameizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Dudu Baya. Dudu Baya bwana amedondosha dongo kijembe moja kwa moja. Hii ni kwenda kwa Kajala pamoja na mwanae Paula.
We got a long ride ahead.
Kama unakumbuka vizuri, siku ya jana tulikuletea update kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo Paula na Kajala walikuwa wakivizungumza,
Up myself.
na ni vitu ambavyo vilikuwa vinamuhusu Harmonize Konde Boy. Kwa mujibu wa Kajala bwana, alikuwa yuko na Paula kwenye vlog, walikuwa wanajirecord. Kuna hizi video ambazo waga wanajirekodi kuhusiana na maisha yao reality, na waga wanaposti katika channel za YouTube. Sasa bwana, jana ni kwamba moja kati ya video ambazo zimetrend sana huko mtandaoni ni hii video ambayo ilikuwa inamuonyesha Kajala akiwa yuko na Paula wamekaa pamoja, wakiwa wanazungumza, na katika mazungumzo yao bwana wakawa wanazungumzia issue ya Kajala mwenyewe. Aliamua tu katika mazungumzo akaamua kukubali au kuadmit kwamba yeye bwana kwa sasa hivi ni mzee. Kajala anasema kwamba yeye sasa hivi ni mzee, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Harmonize anamfanya ajisikie kama mtoto, kwani huwaga anamuita mtoto.
Long road we
Kwa hiyo Konde Boy Harmonize bwana huwaga anamuita Kajala mtoto, na kwa mujibu wa Kajala mwenyewe anadai kwamba hicho ni kitu ambacho kinamfanya yeye pia ajisikie kwamba bado kijana, japokuwa mwenyewe anafahamu kabisa kwamba umri wake umeenda na anajiona kabisa kwamba kwa sasa ni mzee.
Or maybe the thunder won't even let us breathe.
So hii ni video ambayo ilitrend sana siku ya jana na watu wengi sana wakawa wanatoa maoni yao kuhusiana na video hiyo, lakini kikubwa zaidi kilichokuja kutokea bwana baadaye ni kwamba katika mazungumzo hayo ya Kajala na binti yake Paula, kuna maneno au kuna majina ambayo wenyewe wameshazoeana na wanaitana hivyo, jambo ambalo watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na the way ambavyo Kajala na Paula wanavyoitana, yani kwamba kila mtu anamuita mwenzie shoga, shoga yangu, shoga yangu hivyo. Na tunafahamu kwamba ilitakiwa Paula amuite Kajala mama na Kajala amuite Paula mwanangu, lakini wanaitana shoga yangu, shoga yangu. So ni kitu ambacho wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao huko mtandaoni katika comment section, lakini kubwa zaidi ni kwamba Dudu Baya amekuja kutia neno hapo.
Adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Hapo kama umesikiliza vizuri basi utamsikia Kajala akiwa anasema kwamba nizeeke mara ngapi shoga yangu. So ni neno ambalo amemuita hivyo Paula. Umeona bwana? Sasa kwa mujibu wa wadau bwana huko mtandaoni wanasema kama vile hiyo haijakaa vizuri, huyu ni mwanae.
Nizeeke mara ngapi shoga yangu?
Sasa Dudu Baya bwana amekuja kulizungumzia hilo jambo, na kwa mujibu wake yeye mwenyewe anasema kwamba ukimwona mama na mtoto anaitana shoga yangu, anasema kwamba hapo ujue kabisa kwamba ukioa mwanamke ambaye yeye na mama yake wanaitana shoga yangu, ujue kabisa hapo umeoa mtoto wa malaya. Alafu then akasema kwamba watch your back, usiwe kama bombo klati chichimani. Hayo ni maneno ambayo huyu Dudu Baya amesikika akiyazungumza.
There is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
So hapa nataka umsikilize Dudu Baya mwenyewe akilizungumzia hilo swala.
Ukioa mwanamke alafu yeye na mamake wanaitana shoga yangu,
Huyo ni Dudu Baya hapo ndo ameanza, amesema kwamba ukioa mwanamke alafu yeye na mama yake wanaitana shoga yangu. Sikiliza sasa alichokuja kusema baada ya hapo.
Jua umeoa mtoto wa malaya.
Dudu Baya anakuambia kwamba ukiona mambo kama hayo ujue umeoa mtoto wa malaya.
Sunshine.
Now we are.
So hii video pia imeenda viral vile vile na watu wengi sana wameihusanisha moja kwa moja na kitu ambacho kimetrend siku ya jana baada ya kuonekana Kajala na Paula wakiwa wanaitana shoga yangu na vitu vingine kama hivyo.
Maybe the thunder won't even let us.
Na peji mbalimbali of course zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo. Kwa mfano hapa kuna peji wamekuja ameuliza kwamba kuna ukweli wowote hapa, alafu hapa juu akaandika kwamba bwana, kuna ukweli wowote kuhusiana na kile ambacho anachokizungumza Dudu Baya, kukiona mwanamke anaitana na mwanae shoga yangu, ujue kwamba umeoa mtoto wa malaya iwapo kama ukimuoa binti wa huyo mwanamke. Haya, so hapa wadau mbalimbali bwana, kama ilivyokuwa kawaida kwenye mada kama hizi maoni yanakuwa ni mengi, of course comment zimejitokeza, na hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo. Kwa mfano hapa kuna mdau anasema kwamba bwana, unakuta mama anamsaidia mwanae kumpeleka kwa waganga. Mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana, ni kweli kabisa, cha kwanza kabisa binti anatakiwa amuogope mzazi wake ndio atamheshimu.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one.
Mwingine huyu hapa amekuja kuuliza kwamba hivi huyo Dudu Baya ni nani kwenye hii nchi?
It up. I wanna feel the love.
Mwingine huyu hapa amekuja ameandika kwamba labda huyo Dudu Baya mama yake yeye sio malaya na alimpata kwa kujikwaa tu, lakini kama alifanya mapenzi basi na yeye pia ni malaya. Kuna mdau mwingine hapa amekuja kuweka comment kumjibu Dudu Baya. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia kuna peji nyingine hapa amesema kwamba bwana, umemuelewa Dudu Baya na hiki alichokisema kina ukweli wowote. Msanii wa mziki Dudu Baya anasema maneno mazito sana kuhusiana na wanawake, iwapo kama mama na mtoto anaitana shoga yangu. Je, kuna ukweli?
This is the moment I've been dreaming of.
Bwana, katika comment section huku bwana, comment ziko nyingi sana za ajabu ajabu. Kuna wengine anasema kwamba bwana, ni kweli usikute wanadinyana. Mwingine anasema kwamba bwana, mind your own business. Kuna mwingine anasema bwana, bro, kama ameishiwa hivi anatafuta kiki mjini. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, huyu jamani mpuzi. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, malaya mama yake yeye mwenyewe. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, waache unafiki, hayo mambo yanamhusu nini, yeye angeendelea na mambo mengine. So hizo ni comment pia ambazo zimejitokeza katika page nyingine ambayo imekuja kuripoti kuhusiana na hiki ambacho kimezungumzwa na Kajala na Paula, lakini pia kimekuja kupata reaction kutoka kwa Dudu Baya.
I wanna feel the
So mwisho siku ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.